السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرض، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين وسيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وقال تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إنه كان بكم رحيما. وقال تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: ما من عبد مسلم يدع شيئا لله عز وجل إلا أبدله الله بذلك ما هو خير منه. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا ولا منا شقيا ولا محروما، آمين. إخوة الكرام، إخوة الأحبة، kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kukutana tena Ijumaa nyingine leo, kikao cha kupeana nasaha. Ndugu zangu Waislamu, tunayoyazungumza tunarudia kwamba ni maneno mnayoyasikia ni kukumbushana. Mwanadamu ni mwingi wa kusahau, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ni amri, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, bali akatutahadharisha kwamba lao halitakuwepo hili kwenda ikawa ni hasara kubwa, aliposema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu, katika darsa tunayoendelea nayo leo, nina maudhui kando na tafsiri ya Qur'an. Nitaomba radhi kwa hilo, insha Allah wiki inayokuja turudi katika mada. Sababu ya kutoka katika maudhui, kuna swali tuligusia siku moja, na swala hili nilipata manunguniko kidogo kuhitajika kwamba nitoe hoja za kueleweka uharamu wake juu ya suala hili, na mimi sikuwa na haraka, nimejipanga na nikazitafuta zile hoja, kwa sababu ni ukweli unapozungumzia suala la dini, ukisema ni haramu, mimi na mwingine sina uhuru, yani mamlaka ya kuharamisha wala kuhalalisha. Anayehalalisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayeharamisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nafasi hiyo akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi nafasi tulionayo ni kusoma Qur'an, tusome hadithi, alafu tukikosa kwenye hadithi na Qur'an tuna nafasi mbili, al-ijma'.
Tunawasikiza wanazuoni wanasema nini. Wanazuoni wamepewa nafasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kulijadili jambo ikiwa halikupatikana dalili ndani ya hadithi na Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Anbiya anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ahla dhikri ni ahlul ilm. Kwa hiyo kuna fatawa za wanazuoni juu ya suala fulani, na kuna mengi ambayo yanayotokea hakuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamekuja zama tu yamechipuka, lakini usiseme kwamba hamna hukumu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani Surat Al-An'am, ma farratna fil kitabi min shay, ndani ya kitabu hiki hatukubakisha chochote. Ni maana Mwenyezi Mungu hutoa, huzifungua bongo za wanadamu wakatafiti na kujua katika aya hii kunaingia hukumu ya jambo fulani. Ndugu zangu Waislamu, ili turudi katika lile ambalo limehitajika nitoe hoja. Kwanza ni kuwa kuna dhambi moja limeenea sana kwa Waislamu, intasharat baina sufufi almuslimin, ni dhambi ambalo limezoeleka, imekuwa kawaida na limeonekana halina, yani hamna tabu, na wengi wamepewa mtihani, wamepewa ibtilaa, ibtulia biha kathir min annas, yani ni kama maonjo. Watu wengi wamezama katika dhambi hili, na ni dhambi kubwa sana, ni kubwa sana, na natarajia katika kila familia ninavyozungumza, katika familia ikiwa hayumo baba anaweza patikana mtoto, au katika familia mmoja akawa yumo katika ile dhambi. Limekuwa ni kawaida na ni dhambi mbaya, ndugu zangu Waislamu, hatari yake ni kubwa. Dhambi hili ni shurbu dukhani, dhambi la sigara. Nafikiri ndani ya nyumba tunazoishi hakukosekani mtu mmoja au wawili wana tabia ya uvutaji sigara, si ndivyo? Umeelea sana. Waweza kumwona Muislamu alhamdulillah amevaa vizuri maridadi sana, anatembea njiani anavuta sigara, lakini hukumu ya Uislamu juu ya hili suala ni nini? Haya ni maasi ya ndugu zangu Waislamu, na ni dhambi kubwa, ni maasia. Yani mimi sioni lugha ya kubembelezana, ni dhambi na ni maasia makubwa sana. Suala hili nililitaja siku moja, lakini nikawa nimegusa mahali kidogo pameleta tabu. Sasa tukahitajika tulifafanue, na leo ndugu yangu Muislamu nimekuja kuwaelezea nasaha yangu, maoni yangu na mchango wangu kwenu, kwamba ikiwezekana kivyovyote, ambaye ana mtihani, ana uraibu wa sigara aache mapema. Kuna hatari baadaye, ndugu zangu Waislamu, hatari pande zote, hatari kidini na hatari kiafya. Lakini tueleze uharamu wa hili jambo, Qur'ani na hadithi. Hoja ya kwanza ya kuharamisha uvutaji wa sigara ni Surat Al-A'raf. Surat Al-A'raf aya ya 157, na ningependa mtu aangalie akirudi nyumbani, ziko tafsiri za Kiswahili. Surat Al-A'raf Aya ya 157. Hoja ya kwanza, uharamu wa sigara. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu, anaelezea habari ya watu wa nyuma kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-tawrat wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Hii ni aya ya Qur'ani, Surat Al-A'raf 157. Allah anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale wanaomfuata mtume nabii mtukufu wa daraja, alladhi yajidunahu maktuban indahum, mtume huyu wanampata ndani ya vitabu vyao, ameandikwa jina lake, sifa zake, fi Taurati wal Injili. Vitabu vya wenzetu vilivyotangulia ni Taurati na Injili. Wanampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake, sifa zake. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, anawaamrisha mema na kuwakataza mabaya. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, na anawahalalishia vilivyo vizuri. Wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, na anawaharamishia vilivyo vichafu. Wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim, na anawaondolea mazito waliokuwa nayo katika vitabu vyao. Zamani hukumu za najisi na mambo mengine si kama sisi, kulikuwa na sheria ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja zikawa na takhfifu zile sheria. Falladhina amanu bihi, basi wale watakaomwamini mtume huyu, waazzaruhu, wakamtukuza wakamheshimu vilivyo, wanasaruhu, na wakamtetea wakailinda heshima yake, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakafuata nuru aliyoteremshiwa ya Al-Qur'an. Qur'an ni nur, wa anzalna ilaykum nuran mubina. Kwa hiyo wakafuata nuru aliyoteremshiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika humul muflihun, hawa ndio waliofaulu. Sasa ndani ya aya hii mahali tutasimama ni vifungu viwili, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, anawahalalishia wale vizuri na anawaharamishia vilivyo vichafu. Kwa hivyo ulama na mufassiri wamechukua hukumu ya sigara inaingia katika khaba'ith, kwamba sigara ni miongoni mwa vitu vichafu, tumbaku ni miongoni mwa vitu vichafu, havimo katika tayyibat, havimo katika vitu vizuri, miongoni mwa vitu vichafu. Wala yunkiru dhalika illa mukabirun wa sahibu hawa, na hili hakuna ambaye atakataa kwamba ni katika vichafu, pengine ni mtu kiburi au ana haja aendelee na starehe yake. Alafu kabla ya kwenda mbele, dalili ya uharamu kiakili tu, kitu kizuri huwezi kuwa na shida nacho na kukifanya siri, si ndivyo? Baba sidhani kama anaweza akachukua sigara Ampe mwanao, amwambie vuta. Yuko kwa nini? Kule kukataa kwako usimpe ndio haramu. Ukiwa na keki si utampa? Ha? Keki utampa, maziwa utampa, umenunua ndizi utampa, lakini ukinunua sigara huwezi kumpa. Kule kwamba huwezi kumpa ni haramu. Kwa nini humpi? Tukiuliza sababu kwa nini baba hawezi mpa, sababu ndugu zangu Waislamu, itamdhuru, haramu. Kule kwamba huwezi mpa mtoto na huwezi kubali umuone wafanya vile na ni mtoto wako, basi ni dalili moja tayari havimo katika vitu vizuri. Kwa hiyo Qur'ani imetaja wa yuharrimu alaihim alkhaba'ith. Alafu ndugu zangu Waislamu, utafiti wa madaktari wanasema 80% alladhina sharibu alkhumur wastakhdamu almukhaddirat, wale ambao wameingia kwenye ulevi na wanaotumia mihadarati, kanat albidayatu shurbu dukhan, wanasema chanzo kabla ya mengine yote walianza na sigara. Haya maneno yangu, ulama wanazungumza, umefanya utafiti na madaktari kwamba wengi ambao wamebaki katika ulevi, wako kwenye ulevi na wako kwenye kutumia madawa ya kulevya, mukhaddirat, mihadarati, kabla ya kuanza bangi ya kuja katika yaliyo makubwa, mwanzo huanza na nini? Huanza na sigara. Sijui kama kuna mtu anaweza pinga. Kanat albidaya shurbu dukhan, anaanzia step ya kwanza, awal khatwa ambayo ni rahisi sana, anaanzia hapo. Thumma tatawara al-amru ba'da dhalik, baada ya sigara kisha akavutwa akaingia katika lingine. Ameanza na sigara, kisha baadaye ataona sigara imemzoea, anavuka. Akivuka kwenye sigara anakuja kwenye nini? Mbona msemi ndugu zangu Waislamu? Anakuja kwenye bangi, si ndivyo? Bangi inakuwa kidogo tofauti, ina nguvu zaidi. Sasa ikiwa atabaki hapa nafuu, lakini akizidiwa anavuka ngambo nyingine, anakwenda kwingine. Sasa wanasema chanzo ilikuwa mara nyingi 80% chanzo ni sigara. Kwa hivyo hoja ya kwanza ya uharamu ni aya hii katika Surat Al-A'raf, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, anawaharamishia vitu vichafu. Na utaona tumeeleza mfano, mimi siwezi ingia na kipande cha mkate silesi yangu niingie chooni niwe nimekaa nafanya haja na nakula mkate, haiwezekani. Inawezekana kweli? Lakini naweza ingia na gazeti yangu na sigara, kama nafanya haja nasoma, labda napiga pafu zangu ndani ya choo, hilo inawezekana, sawa. Sasa ikiwa waweza ingia nayo chooni na ukawa wakuta uko chooni, pale ulipoingia ni pachafu, kwa hivyo ni kwamba hata hiki kilicho mdomoni hakina uzuri wowote, ni sawa tu na ule uchafu pale. Mkate ni tayyiba, kitu kizuri, huwezi ingia nacho pale, kina heshima yake, lakini sigara unaingia nayo. Kwa hivyo inaingia katika khaba'ith, wa yuharrimu alaihim alkhaba'ith. Hoja ya pili ni kwamba shurbu dukhan ilqa'u nafsi ila tahluka, kuvuta sigara ni sababu moja ya mtu kujipeleka katika maangamivu, ni kujipeleka katika maangamivu.
Na ikiwa uvutaji wa sigara unakupeleka kwenye mambo ya kujiangamiza, inakuwa haramu. Aya ya kwanza Surat al-Baqara aya 195, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke wenyewe kwenye maangamivu, usijisukume ukajipeleka njia ya kujiangamiza wewe mwenyewe. Aya ya pili Surat al-Isra aya 29, Surat an-Nisa aya 29, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Wala taqtulu anfusakum, na msiziue nafsi zenu, yani msijiue, ni makosa. Allah anakataa, anasema usijiue. Allah amekuumba akakupa uhai kwa muda aliopanga uishi, alafu yeye atatoa roho yako. Usijiharakishe wewe kujipeleka kwenye kifo, usijiue. Innahu kana bikum rahima, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma nyingi kwenu. Allah amekupenda, amekupa uhai uishi, usiukate uhai wako. Na yoyote anayejua anafungiwa mlango wa pepo, aingie peponi. Yoyote aliyejiua kwa sababu itakayokuwa haingii peponi. Aljannatu alayhi haram. Sasa ndugu zangu Waislamu, man mata wa sababuhu shurbu dukhan, ulama wanasema atakayekufa ikawa sababu ya kifo chake ni uvutaji sigara, yuaddu annahu qatala nafsahu, anahesabiwa kwamba huyu alijiua. Fatwa ya ulama, man mata wa sababuhu shurbu dukhan, atakayekufa na sababu ya kifo chake kikawa kimesababishwa na madhara ya kule kuvuta sigara, yuaddu annahu qatala nafsahu, anahesabiwa katika kundi la watu waliojiua, aliyejinyonga, aliyekunywa sumu, aliyejitupa kwenye ghorofa ya juu, na huyu ni sawa. Tofauti ni ndogo, lakini wote wako sawa, hukumu moja. Kuna yule aliyekunywa sumu ambayo sumu ile hatari sana, pengine dakika 10, robo saa, nusu saa amekata roho. Sasa sawa in kana alqatlu bati'an au sari'an, yote ni sawa ikiwa kule kufa ile sumu itafanya kazi polepole au itafanya haraka kwa mara moja, yote ni sawa. Ikiwa utatumia sumu, ile sumu inatembea kwenye mwili polepole, hata imalize mwaka, miaka 2, miaka 5, miaka 10 au hata miaka 20 au 30, lakini ile sumu baadaye ikaja ikawa ndio sababu ya kukuua wewe, hukumu yako umejiua, na anayejiua haramu haingii peponi, amekosa radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana vizuri. Sasa katika hadithi iko katika Sahihain, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira, Mtume anasema man tahassa summan faqatala nafsahu fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Man tahassa summan, yule atakayetumia sumu, atakayekunywa sumu, faqatala nafsahu, akajiua kwa sumu ile, fasummuhu fi yadihi, basi siku ya Kiyama akifufuliwa sumu ile atakuwa nayo mkononi, yatahassahu fi nari jahannam, atakuwa akibugia ile sumu akiwa ndani ya moto wa jahannam. Atakuwa anakunywa ile sumu ikimkoroga ndani ya tumbo na kusikia ule uchungu wake.
Ndani ya moto wa Jahannam, khalidan mukhalladan fiha abada, na atabaki humo milele na milele, maisha kuendelea, na atakuwa hali hiyo, anakunywa ile sumu akinywa kila mara. Alafu hadithi imeendelea, waman qatala nafsahu bihadidatin fahadidatuhu fi yadihi yatawajjahu biha fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Na yule atakayejiua na chuma, amechukua chuma akajichoma na chuma kile, akajidunga mwili wake akajiua, basi akifufuka kaburini Allah subhanahu wa ta'ala anamfufua, wa hadidatuhu fi yadihi, na chuma chake mkononi, anaingizwa motoni naro Jahannam, na yatawajjahu biha, anaendelea kujidunga na kile chuma na kujichoma ndani ya moto, khalidan mukhalladan fiha abada, tena maisha ya milele hali yake itaendelea hivyo. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yule atakayekufa lakini sababu ya kile kifo ni kitu alichotumia, itakuwa amejiua, amejiua mwenyewe. Hii ni sababu. Hoja ya pili. Hoja ya tatu, shurbu dukhan fihi adrar sihiyatun fi lbadan, uvutaji wa sigara una madhara ya kiafya katika mwili. Wadhalika taqarrara inda al-atibba, na hili limekubaliwa na madaktari, halina mjadala, hakuna mtu anapinga kwamba uvutaji wa sigara unadhuru afya ya mtu. Hili liko wazi. Watataala sayhatu al-atibba bitahdhiri minhu, na bado sauti ya madaktari kila siku, madaktari wanapaza sauti zao kila leo kuwatahadharisha watu na uvutaji wa sigara. Ndugu zangu Waislamu, lolote ambalo wewe umekanwa na usiliache umeendelea nalo, ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utauliza swali, alam yatikum nadhir, haya ulikuwa unayafanya kwa kupata mtu wa kukuonya duniani? Alam yatikum nadhir, hakuja muonyaji kwenu? Utatoa jawabu gani? Ukisema hakuna shekhe alizungumza ya masala, sawa. Pakiti ya sigara ilikuwa imeandikwa, pakiti ya sigara huwa imeandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Aliandika pengine hata si Muislamu, ni daktari, kwa kuthamini afya yako na kwa kukupenda. Mwenyezi Mungu amewafanya hata wale ambao si Waislamu kwa huruma yao wanatoa ile onyo. Sidhani kama kuna pakiti sigara hakuna haya maandishi, sigara zote, si ndivyo? Sasa je, kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na hoja gani? Hii pia yazungumza msikitini, hii uvutaji wa sigara yako inadhuru afya yako. Si shekhe anazungumza hapa, wala hazungumzi msikitini. Ukinunua tu kabla hujaweka mfukoni kwa maandishi unaona. Kwa pengine wewe hutaki kusoma, lakini yapo pale. Utakuwa na hoja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Madaktari wamekubaliana kwamba uvutaji wa sigara unadhuru afya. Tena wanasema min ashaddi al-amrad alladhi yuhdithuha ad-dukhan marad as-sartan wa amrad al-qalb wa marad al-jihaz at-tanaffusi. Katika maradhi mabaya sana hatari yanayoletwa na uvutaji wa sigara ni maradhi ya saratani, maradhi ya kansa. Sigara inasababisha ima sigara hiyo kansa mdomo au yoyote. Nakumbuka miaka mingi imepita, gazeti ya Taifa iliwahi kumtoa mtu picha, alikatwa mguu. Sijui kama kuna mtu aliwahi kuipata hii habari. Alikatwa mguu wake kwa sababu ya sigara, sumu ambayo imesababisha akatwe mguu wake. Sababu moja katika madhara Yanayosababishwa na uvutaji wa sigara, maradhi ya saratani, alafu maradhi ya moyo, amradhul qalb, alafu maradhi ya mapafu, kuja kupata tabu kupumua mtu, na maradhi mengi sana, mengi, lakini haya ni katika yale makubwa hatari kabisa yanaweza sababishwa na uvutaji wa sigara. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa utapata maradhi kama haya yatembee katika mwili iwe sababu ya kifo chako, umejua mwenyewe, umejua mwenyewe hali yako itakuwaje, hatari. Alafu hii ni sababu ya ngapi? Hoja ya tatu, si ndivyo? Hoja ya nne ambayo inashikana na hii, dhararu dukhan la yaktasiru ala sahibi, madhara ya sigara si kama madhara ya dhambi nyingine lolote utakalolifanya. Ukifanya dhambi, ile dhambi unaandikiwa wewe ulifanya, na madhara yanabaki kwako wewe, ndio utabeba maafa yake na madhara yake. Lakini madhara ya sigara ni makubwa sana, ndugu zangu Waislamu, hayabaki kwa yule anayevuta. Yataadda ila zawjatihi wa auladihi wa ahlihi wa aqaribihi wa julasaihi. Madhara ya uvutaji sigara yanakwenda, yanatembea mbali, yanakwenda. Mvutaji sigara anamdhuru mpaka mkewe, anamdhuru mwanawe, watoto wake anawadhuru, anawadhuru jamaa zake, familia anaoishi nao, anawadhuru marafiki zake. Yale madhambi hayabaki kwako wewe peke yako, na dhambi ambalo wewe ukilifanya linaendelea kwa mwingine, huwa ni dhambi kubwa sana katika madhambi madogo. Mathalan, tuchukulie madhambi ya hawa mutribat, mutribin wal mutribat, mughannin wal mughanniyat, wasanii waimbaji. Mtu anaimba nyimbo chafu, anacheza, inachukuliwa CD yake, watu wanaeleza ule mambo yake yale na nini, yeye amekufa, lakini bado inaendelea. Ile dhambi ni kubwa sana, halisimami. Wewe unapokufa ile dhambi uliyofanya linamalizikia kwa sababu umekufa, lakini kuna madhambi mengine yanabaki, yanaendelea. Sasa mvutaji sigara ni urongo kwamba hatavuta akiwa nyumbani na mkewe, atawasha sigara avute na mkewe yuko kando au mwanawe yuko kando, na madaktari wamethibitisha kwamba yule anayevuta sigara na yule aliyeko kando, huyu anadhurika haraka zaidi. Nafikiri ikiwa sikosei, madaktari wanavyozungumza. Wewe ambaye uko jirani, kwa bwana akitoa moshi wake unakudhuru sana. Kwa hiyo atavuta sigara, yuko mkewe, yuko mtoto wake, anawadhuru maskini. Na kwa kuwa ni mvutaji, ni jambo la kuendelea kila siku ndani ya nyumba, havuti siku mara moja ile zake, alafu anawadhuru marafiki zake. Mathalan, mmepanda gari moja na yeye, wewe uko kiti kingine na yeye yuko hapa, anapovuta ule moshi huko ndani ya gari unadhurika, anawadhuru marafiki zake. Ama wanafanya ofisi moja, awache sigara, na watu kwa kuwa ni rafiki yao na wamemjua ni uraibu wake, itabidi wengine wanyamaze, hawasemi maskini, kuna wadhuru hivi, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imo katika Musnad wa Imam Ahmad, anasema la darara wala dirar, hamna ruhusa ya kujidhuru wala kumdhuru mwingine. Dalili ya hadithi, Mtume anasema ni makosa kujidhuru wewe au kumdhuru mwingine, la darar wala dirar. Sasa anayevuta sigara yadhuru watu, yadhuru watu, makosa. Hoja nyingine ya mwisho, tuende katika maudhui mengine. Hoja nyingine ya mwisho na kubwa na hatari, idhaatul mal. Uvutaji wa sigara unasababisha kutumia mali ovyo, idhaatul mal, Ndugu zangu Waislamu, mali ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali ni miongoni mwa neema za Allah, na neema yoyote utakayopewa utaangaliwa umeitumia vipi, matumizi yake yalikwenda namna gani, na ni lazima uulizwe, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kwa hiyo unapojaliwa kuwa na hela usione ni zako basi utafanya unavyotaka. La, kuna swali, kuna hukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe atakuuliza. Katika Sunan ya Tirmidhi, hadithi ya sahaba anaitwa Abi Barza al-Aslami, Mtume anasema la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama, hata nyanyua mja siku ya Kiyama kuenda zake, kwamba wamemalizana kesi na Mwenyezi Mungu, hata yusala an arba, mpaka aulizwe masala manne na kila swali liwe na jawabu. An umrihi fima afnahu, swali la kwanza ataulizwa umri wake, umri aliyokupa Allah miaka 60, 50 au 70 au 80, uliitumia vipi? Umri wako uliutumia namna gani? Swali la pili, an shababihi fima abla, ataulizwa ubarubaru wake aliumaliza vipi nguvu. Angalia, Allah akiuliza umri, ubarubaru ni sehemu ya umri, lakini imekuja swali kando, kwa sababu ubarubaru katika umri ni sehemu thamani. Ni wakati ujana, ni wakati mtu ana nguvu nyingi, na ule ujana na ile siha ni nguvu. Utaulizwa ubarubaru wako uliutumia namna gani? Swali la tatu, an ilmihi madha amila fihi, ataulizwa ilmu yake aliitumia namna gani. Mwenyezi Mungu alimpa ilmu, ilmu ile alifanya nini? Aliwafunza watu, alizungumza ukweli, aliwafafanulia watu sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama namna gani? Swali la mwisho, an mali, ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mali, kuna maswali mawili. Swali la kwanza, ulipata vipi ile mali? Ulichuma kwa njia gani? Biashara gani ulifanya? Ulifanya biashara gani ya riba ukatajirika, au ulikuwa na baa ukiuza tembo, au ni biashara aina gani ulikuwa ukizifanya ukapata ile mali na utajiri? Alafu utaulizwa baada ya kupata mali yako na utajiri wako, wa fima anfaqahu, mali ile uliitoa kwenye njia gani? Wewe kuna kupata na kutumia. Wewe utaenda mbio utafute, umepata na sawa, akili na nguvu ulizotumia kutafuta ile mali zimetoka kwa Allah, bado Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa ile mali. Ukisema kwamba wewe una digrii zako ndio ukawa na ofisi kubwa na kazi kubwa na vyeo, umefanya kazi iliyokuwa na mshahara mkubwa ukapata utajiri, lakini ilmu ile nani amekupa? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile sababu ya wewe kupata ile mali bado imetoka kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu amekupa, ni neema yake. Na baada ya kupata ile mali, Allah anataka kuona uliitumia vyema, uliitumia katika njia nzuri. Sasa ndugu zangu Waislamu, haitakubalika Mwenyezi Mungu amekupa mali aliwanyima wengine, alafu ile mali unaiunguza tu, mtu asikuulize, asikuingilie, sawa, lakini Mwenyezi Mungu lazima akuulize. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Lao hapa mmoja wetu tuchukue mfano, ana alfu zake mbili mfukoni, 5,000. Tunaposali isha tutoke pale nje, azitoe zile alfu zake tano, aanze noti moja moja, anatoa kibiriti akiwasha moto, alafu atoe ya pili aiwashe moto, atoe ya tatu, mpaka noti tano, 5,000 zote. Wewe utasema ni nani? Majnun. Nani atakubali bwana yuko timamu? Sema la, bwana mwangalieni vizuri huyu, zimeruka, hayuko sawa. Sema huyu ndazimu. Na leo atatokea mtu ghafla atasema huyu ndazimu, pesa ni zake, si ndio? Shida gani anazifanya kizitomo? Kuna shida gani?
Lakini kwa nini mumwite mwendawazimu na anatoa pesa zake? Pesa ni kitu thamani ya kusaidia, haichomi, si ndivyo? Sasa wewe hata kama ni zako, Mwenyezi Mungu amekupa na sababu zake. Kuna watu wataka wafaidike kupitia pesa ulionayo. Kuna watu hawakubahatika, wanahitaji maarufu, msaada wa ile fedha hela ulionayo wewe. Vipi utanunua sigara, uweke sigara zako 20 mfukoni, alafu kila baada ya dakika 10 unatoa moja, unawasha, unavuta. Inakuwa namna. Hata uwe ni msomi, ni profesa, unahesabu mwendawazimu, umetoka kwenye yani maadili ya wenye akili na usomi wako, tumia akili. Wangapi wanafanya hivi vitendo, ndugu zangu Waislamu? Haikubaliki bwana. Ile sigara hujui ameacha pesa dukani, alitoa noti yake 100 ikabaki, yeye amebaki na ile pakiti, alafu kila akitembea baada ya muda anatoa na anavuta. Ni sawa tu, tofauti ni kwamba hakuichoma ile pesa yenyewe, lakini ni mfano mmoja tu, si ndivyo? Lao ile shilingi 100 ungelimpa maskini, hebu kisia thawabu zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Qur'ani sasa inazungumza nini? Allah anasema wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Wa ati dhal qurba, wape jamaa zako wa karibu haqqahu, mpe aliye jamaa yako wa karibu haki yake. Haki yake ni gani? Umsaidie. Wewe kama una kazi nzuri, una pato zuri, una pesa nyingi, umepanga mipango yako, kuna zingine zimekosa kazi, mpe mwingine. Kuna haki ya mtu pale, mtafute shangazi, mpe, uone atafanya nini. Kuna mtu wako maskini anahitaji. Wa ati dhal qurba haqqahu, jamaa zako wa karibu wanahitaji msaada wako. Wal miskin, na kuna maskini anahitaji. Wa ibn sabil, kuna msafiri amekatikiwa na safari yake, wana haki kusaidiwa na pesa zako wewe. Wala tubadhir tabdhira, aya ya 25 na 26 Surat al-Isra. Allah anasema wala tubadhir tabdhira, usizivuruge hela ulizojaliwa, kuzivuruga tu hivi, unazitumia ovyo, usifanye ubadhirifu katika mali aliyokupa Allah. Innal mubadhirina, hakika wanaofanya ubadhirifu katika mali, kanu ikhwana shayatin, hawa ni ndugu za mashetani. Mwenyezi Mungu anafananisha aliyetumia ubadhirifu wa mali yake, huyu ni shetani. Kazi ya shetani ni ufisadi, kuharibu. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na tabia ya shetani ni kumkufuru Mola wake. Maana kukufuru, kazi ya shetani ni kwenda kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu. Allah amepanga unachopata ugawe katika pesa unapata, gawa matumizi yako, mahitaji yako, alafu ugawe na fungu la maskini, ni haki. Allah anasema wa fi amwalihim, na katika mali zao. Kina nani? Sisi. Wa fi amwalihim, na katika mali zao, yani wewe na mimi na mwingine, katika mali tunayopata, haqqun ma'lum, kuna fungu maalum, kuna hisa maalum katika mali zetu. Fungu la nani? Lisaili wal mahrum, kwa yule maskini atakuja kukuomba, na mwingine amejizuia nafsi yake, maskini anaona haya kuomba, lakini ana dhiki. Wewe wamjua, waishi naye jirani, msaidie. Ndugu yangu Muislamu, kama wewe una mshahara mkubwa, nafasi nzuri, una hela za maana, usigawe pesa za kuzichezea. Hakuna pesa zinachezewa, hamna. Zikiwa zimezidi ni haki ya hazijazidi, ni haki za watu. Wewe ndio umezifanya zimezidi, hazijazidi zile. Mwenyezi Mungu amekupa na kipimo, na kila hela inatakikana iende mahali pake. Lau kama sivyo utaulizwa na Allah, wa fima anfaqta, nilichokupa umetoa mahala gani?
Hizi ni hoja tano, nafikiri zinatosha anayetaka ukweli kwamba sigara ni haramu. Kama hutaki vuta, hatukukutuma sisi wala hatuna kero na wewe. Wama alaina illa albalagh, sisi twakupa ujumbe kukusaidia, kukutoa kwenye madhambi. La wangoja malaika ashuke aje akupe ushahidi, mtaonana kaburini. Malaika waonekane huko duniani, ukishazikwa pale mtaonana nao. Ni haramu ndugu zangu Waislamu. Una mtu wako nyumbani anavuta sigara, kaa naye pole pole, mweleze, mpe nasaha, mpe nasaha. Mwingine akisema mimi bana nimejaribu siwezi kuacha sigara, mrongo, hataki, mrongo kabisa. Hakuna mtu mrongo kama yeye, ni mrongo, hataki tu kuacha sigara. Tukupe dalili kwamba ni mrongo. Ukiingia mwezi wa Ramadhani kuanzia alfajiri mpaka saa 12 havuti sigara. Atuambie mimi siwezi funga Ramadhani kwa sababu ya sigara. Kama ni mkweli, atuambie mimi siwezi funga kwa sababu siwezi shinda mchana bila kuvuta sigara. Ikiwa anaweza kukaa masaa zaidi ya 10, masaa 11, masaa 12 hajaweka sigara mdomoni, anaweza kuendelea na ache. Tatizo ni kwamba hana ukweli wa tauba. Mwenyezi Mungu anamwangalia mtu sidqu nia, anamwangalia ukweli wa nia yake. Ukiweka maazimio ya kweli ya kutubia, Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Wangapi ndugu zangu Waislamu walikuwa na uraibu mkubwa wa sigara, walipoweka nia ya kweli, a'anahum Allah wa tarakuhu, Mwenyezi Mungu aliwasaidia akawapa tawfik, hidayah, akawapa muda wakaacha kweli. Kwa hivyo si suala dogo, almas'ala tahtaju ila azimatin wa iradatin sadiqa, ni suala nataka maamuzi ya kweli, sio mambo mzaha. Umeamua kweli uache na uache, Mwenyezi Mungu yuko na wewe na Mwenyezi Mungu anakupa tawfik unaacha. Nukta yangu ya kwanza maisha yako, sigara ni haramu. Mimi nakusaidia, si shekhe kwamba nina fatwa kubwa, lakini hizi nimetoa zasaidia. Kama unavyo mashekhe watakwambia, wengine hawasemi maneno yao, hawazungumzi, hawataki kusema, wakwambia makruh. Kuna shekhe unaweza kuuliza sigara, kwa sigara makruh. Hata nikwambia makruh amekuharamishia. Hata shekhe akwambia kuvuta sigara ni makruh, huwa amekuharamishia, ni haramu. Kwa sababu maana ya makruh Kiswahili nini? Makruh Kiswahili nini? Ukimwambia mtu wewe bwana usilete makruh hapa, usinifanyie makruh, maana yake nini? Jambo halipendezi, maudhi. Tafsiri yake ni maudhi, si ndio? Yaani unafanya mtu makruh, unafanya mambo yanachukiza bwana. Makruh ni jambo linachukiza. Nani anaweza kufanya makruh babake? Nani anaweza? Sasa Mwenyezi Mungu ni mtani wako, tena kila siku mara 5 6 unafanya jambo hilo hilo. Hata makruh ni bahati mbaya basi, wewe kila siku ni uradi, wafanya hivyo kila siku. Hata kama ni mtu atasema bwana wewe sasa umezidi bwana, umezidi. Haiwezekani ufanyie makruh Mwenyezi Mungu, kwani ni somo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani umeona watu wakutaniana nao ni Allah aliyekuumba, umfanyie makruh. Hata ukiambia makruh ni haramu, bado haramu. Tumeelewana vizuri? Makruh kwenye sala haifai, huwezi fanya makruhati ndani ya sala. Kuna mambo ni makruh yanaitwa makruhati sala, huwezi fanya ndani ya sala, yanaharibu. Ukiendelea sala inaharibika. Tumeelewana vizuri? Leo tukomee hapa inshallah. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.